Nafsi zetu zinakutamani wewe, nafsi zetu zinakuhitaji wewe, ziungane nawe ili utuongoze katika njia ya milele. Umbariki kila mmoja wetu aliyeingiza miguu yake mahali hapa. Kwa jina lako Bwana Yesu, tumeanza na wewe, umetembea nasi kwa wiki nzima mahali hapa. Tunapofikia mwisho mwema, basi Bwana, sifa na utukufu tunarudisha kwako, na utuwezeshe kutembea katika maisha mapya. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu naomba na kushukuru, amen. Naomba mketi. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote kabisa, ninamshukuru Mungu ambaye ametuleta pamoja katika semina hii walioanza na hata tunaungana pamoja sasa kuhitimisha. Asante sana Baba Mchungaji Cheni, mchungaji kiongozi wa usharika huu, kunipa nafasi hii ya kuahirisha semina hii iliyoanza tangu Jumatatu. Ninakushukuru Baba Mchungaji Ndimbo kwa jinsi ambavyo Mungu amekutumia kuweza kufikisha ujumbe aliokusudia kwa watu wake katika semina hii. Ninashukuru wote waliopata nafasi ya kushiriki tangu mwanzo hata mwisho. Inawezekana tumesikia maneno mengi, tumesoma Biblia mistari mingi, lakini ningependa sasa katika hitimisho hili tuhitimishe na mstari mmoja kutoka Zaburi ya 32 mstari ule wa 8. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Nitasoma maneno ya mstari huu katika jina la Bwana Yesu. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Hebu tuseme wote maneno haya. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Amina. Neno hili ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Inawezekana ndiyo kusudi la Mungu kuruhusu kwa wakati huu kuwa na semina, kuwepo kwa semina katika usharika huu. Je, umetambua kusudi la Mungu ni nini? Wewe binafsi, hata na sisi sote katika semina hii. Inawezekana kusudi la Mungu katika semina hii ambayo imeanza Jumatatu na siku ya leo kuhitimishwa kwa maandalizi ya semina nyingine, inawezekana ulikuwa wewe unakwenda katika njia zako zisizompendeza Mungu. Inawezekana umepotoka katika njia. Sasa Mungu ameleta semina hii ili semina hii kurudishe kwa Mungu na Mungu akufundishe katika njia iliyo sahihi na njia ya baraka. Njia iliyo sahihi ni Yesu Kristo. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Tunapomfuata Yesu, tunapompokea Yesu, tunapoongozwa na Yesu, tutafikia ule uzima wa milele uliomleta Yesu hapa duniani, na Mungu akamtuma Yesu kuja duniani. Kwa hiyo tukiungana na Kristo atatufikisha katika njia hiyo ya uzima wa milele. Hivyo wapendwa katika Bwana, unapaswa ujitafakari Katika maisha yako sasa, je, uko katika njia sahihi au bado uko katika njia panda? Bado uko katika njia panda, unapenda ya huku duniani zaidi na unatafuta ya kiroho. Lazima leo ukubali kusikia sauti ya Bwana na kutembea katika njia ya Bwana. Hivyo basi niwatakie baraka za Mungu katika hitimisho hili la semina. Tuitafute njia, tuifuate njia, tuishi katika njia, na kwa njia hiyo tukiliitia jina la Bwana Yesu, basi Bwana Yesu yuko tayari. Maana tukiomba neno lolote kwa jina la Yesu, yeye atakuwa tayari kujibu maombi yako. Hivyo basi tukubali kufundishwa na kutii mafundisho ambayo tumeyapokea, ili yawe baraka na wewe uwe baraka katika maisha yako, katika maisha ya familia, katika maisha ya kanisa, katika maisha ya taifa. Uwe raia mwema wa maisha haya duniani, hata na maisha ya wapi jamani? Maisha ya mbinguni katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Tusimame na kuomba. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako hili la uzima. Tunashuka na kunyenyekea kwako. Wewe Yesu peke yako utufundishe, tukaisikie sauti yako, tukaitii sauti yako, tukaongozwe na sauti yako kwa njia ya Roho Mtakatifu akitufundisha na kutuonyesha kuja kwako wewe Yesu, uliye baraka, uliye uzima wetu, uliye furaha yetu, uliye wokovu wetu. Tutakuwa tumetulia katika maisha ya neema, maisha ya kumjua Mungu, maisha ya kuongozwa katika mapenzi ya Mungu. Hivyo mbariki kila mmoja wetu, mbariki kila mmoja wetu ambaye ameingiza miguu yake mahali hapa. Wabariki hata wale ambao Mungu wako njiani wanakuja katika hitimisho hili la semina. Lakini utaendelea kutunza maisha yetu, utaendelea kutuongoza tangu sasa na hata uzima wa milele. Ukitufunika kwa damu yako, hakika adui hatapata nafasi. Tutaendelea kuishi katika neema na baraka zako. Hivyo basi utubariki sasa na hata uzima wa milele. Tunamleta mikononi mwako na mtumishi wako ambaye umemtumia na kumpaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu tangu mwanzo mpaka mwisho, hata anapohitimisha. Basi tutakapotawanyika, tutawanyike na wewe Yesu, na kila mmoja awe amembeba Yesu, na Yesu utakuwa kiongozi wetu mwema sasa na hata uzima wa milele. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Pokeeni baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba mketi. Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu. Makofi na sifa na utukufu kwa Bwana Yesu. Ubarikiwe sana na Bwana Yesu.
Leo ni siku ya mwisho ya semina yetu. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya baraka nyingi tulizopata. Ninajua kwamba siku hii ya leo itakuwa na Itakuwa na utukufu mkubwa zaidi kuliko siku nyingine zilizopita. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa ajili ya watumishi wenzangu ambao tumeshirikiana nao, kipekee baba mchungaji mnenaji wetu ambaye ni kiongozi wetu wa dayosisi, mratibu wa misioni na uinjilisti, naomba tafadhali simama, pamoja na mama. Tumeshirikiana nao sana na tumebarikiwa sana nao. Tunapenda tuwashukuru sana kwa ujio wenu. Naomba tupige makofi kwa ajili yao. Lakini kama nilivyosema asubuhi, yeye atakuwa mgeni wetu katika sikukuu ya Pasaka, na Mungu apate kukuandaa vema hata katika hilo. Tutakuwa na semina nyingine, halafu na zamu nyingine itakuwa ni wewe tena, tutaendelea na wewe. Tunakushukuru, asante sana. Nishukuru sana kamati tuliyoshirikiana nayo ya misioni na uinjilisti. Ninaomba wale wajumbe walioko mahali hapa tafadhali simameni, na wale wa fellowship. Asanteni, mmetuandalia semina nzuri. Simameni. Sasa naomba nikaribishe Mchungaji Ndimbo atupe tonge la mwisho, alafu tukohe mboga. Karibu sana mchungaji. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Basi kwa dakika chache, kwa sababu sita.
Wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu.
Hebu sema nami, Bwana Yesu, wewe ni mwema, nami ninakuja tena mbele zako. Jambo moja ninajua, hautaniacha nilivyo, na damu yako ya thamani ambayo hata saa hii iko hapa, ambayo hata saa hii inanena hapa, hiyo damu ya Yesu inaenda kufungua. Hiyo damu ya Yesu inanitoa kwenye magonjwa. Hiyo damu ya Yesu inanitoa kwenye mashimo ya kila aina niliyofukiwa, kwa jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu, kiboko ya magonjwa, inavunja nira na shahi mfalme. Jambo moja ninajua, ndani ya siku hizi 7, chochote ambacho kimenitesa hakitabaki salama. Historia mbaya iliyokaa kwenye maisha ninaifuta kwa jina la Yesu, naiondoa kwa jina la Yesu. Historia ya magonjwa naifuta kwa jina la Yesu. Kila aina ya matukio yanayoniandama kwenye haya maisha sasa Kwa damu ya Yesu natamka ya kwamba Yesu aliye hai anaondoa, anaondoa, anafuta kwa damu ya msalaba, anafuta, anatangaza uzima, maana yeye ni Bwana. Asante Yesu kwa kuniweka huru kwa kazi ya msalaba. Amen. Amen. Makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha mbele za Mungu kwako ambaye umepata neema ya kushiriki leo siku ya mwisho. Lakini kabla sijaja na neno la Mungu ambalo kwa vyovyote vile lazima nifanye marejeo ya nilikotoka mpaka hapa tulipo. Amen. Lazima nifanye hivyo, hakuna namna. Ninaomba niseme mambo machache. Kwanza ni kushukuru baba mchungaji, wewe ambaye ndiwe baba na mlezi wetu. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Ninaomba mumpigie baba mchungaji makofi mengi ya shangwe. Ninataka niwaambie hivi, wachungaji tuna mambo mengi sana. Yaani kazi za mchungaji tu zinatosha kufanya mambo ya ibada na kuratibu mashauri mbalimbali. Ukiona mchungaji anatenga muda wiki nzima akae na wewe atafakari neno la Mungu, nataka nikwambie hilo jambo sio jambo dogo. Shangilie Mungu tena kwa ajili yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, wewe ambaye unafika leo kama siku ya kwanza, ni somo ambalo kwa wengine si mara ya kwanza kulisikia, lakini nimekuwa na wiki nzima hapa. Kule Zanzibar nilizungumza juu ya malezi katika Kristo, malezi katika Kristo, nikiziangalia familia kwa undani, mambo yaliyokaa kwa undani, namna ambavyo familia nyingi zinakwama na namna gani zinaweza kujinasua. Tulimaliza, lakini hapa ninazungumza juu ya umuhimu wa kufuatilia historia binafsi. Na wale ambao tumeanza nao tangu siku ya kwanza watakubaliana na mimi, wengi wameponywa mahali hapa, wengi wamefunguliwa mahali hapa, kwa sababu mbingu zikishuka hakuna anayeweza kusema hapana. Kama Mungu akikusudia kukuhudumia, hata kama wangekaa baharini wakiloga usiku na mchana, lazima utoke kwenye shida ulio nayo. Yaani hakuna namna ambayo shetani anaweza kunyamazisha jambo la kimungu. Haleluya, haleluya. Na leo bado ninatangaza, ninasema kama ambavyo Mungu amefungua jana, na leo wapo watafunguliwa wengine. Haleluya, haleluya. Niseme hivi, historia ni jambo pana sana na linagusa nyanja kadha wa kadha, na ghafla unapoamua kuwa makini kwenda ndani kuangalia juu ya mambo yaliyokupata kwenye maisha, na ukiwa makini zaidi na kutaka kujua kwa nini yaliyokupata yalitokea kwa namna hiyo, utagundua wazi kwamba kuna mengine yalitokea bahati mbaya, lakini kuna mengine yalitokea wewe binafsi ni chanzo cha hayo. Niseme kuna matatizo mengine mwanadamu anayatengeneza kwa sababu ya aina ya maisha ambayo yeye ameamua kuyaishi. Na wako watu wengi sana wanaishi maisha yasiyo na ladha, Wanatembea huku duniani na ukweli ni kwamba wameshajikinai. We waone tu watu ndani ya ibada, waone tu watu kwenye semina, waone tu watu kwenye mikutano, hali yao ya ndani kwa sababu ya mambo ambayo yamewahi kuwapata hayawapi raha. Sasa sisi tunataka Yesu arejeshe raha ambayo umenyang'anywa. Kwamba umenyang'anywa na mizimu, Yesu aiambie mizimu nyamaza, raha yako ya dhamani irudi. Kwamba umenyang'anywa na mapepo, Yesu aiambie mapepo nyamaza, raha yako ya milele irudi. Haleluya, Yesu asifiwe. Na nimezungumza mambo yafuatayo. Nimesema hivi, kila mtu ana historia yake. Inaweza ikawa mbaya ama inaweza ikawa nzuri, lakini ni historia. Haijalishi hali ikoje. Na raha ya kuitazama historia ni hii. Kwanza, utaenda mbali, utaangalia maeneo ambayo haukwenda sawa, na utaanza kutembea na kuyakataa makosa ambayo hayana ulazima. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 7, maandiko yanaeleza vizuri. Na nikasema pale kuna maeneo karibu manne muhimu ya kuangalia. Eneo la kwanza, unamuona Musa anawaambia wana wa Israeli wapite kwenye ngazi nne muhimu. Kwanza, waviulize vizazi ambavyo vimewahi kuwepo kabla yao, wawaulize baba zao juu ya mambo ambayo yamewahi kutokea kwenye maisha yao. Na si hivyo tu, waulize wazee juu ya mambo ambayo. Mstari wa 16 napo anakaza juu ya kurudi nyuma na kuangalia aina ya maisha uliyoyaishi mwanzo. Lakini si hivyo tu, ukienda kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 8 hadi wa 10, napo maandiko yanajikita katika kurudi nyuma na kuangalia mambo ambayo yamewahi kutokea. Biblia inasema pale vizuri, wakati Ayubu amepatwa na mambo magumu. Na unapopatwa na mambo magumu siku zote una mambo mengi ya kufikiri sana. Unapofika mahali ndani ya moyo wako unaona machozi yamejaa, simanzi imetawala, saa nyingine hata kuomba hauwezi kuomba. Walokole walioko hapa wanafahamu huu ndio ukweli. Kuna saa unatamani kuomba, lakini ukipiga magoti ni kama magoti yanakataa kwenda, kwa sababu inawezekana umesongwa na mambo mengi moyoni. Lakini nataka nikwambie kuna namna nyingi nzuri ambayo leo nitaenda kwa jumla. Saa umefikwa na mambo mengi kwenye maisha na hauwezi kuomba, una historia ambayo inayopiga kelele. Ziko kanuni karibu tatu muhimu ama nne. Kanuni ya kwanza, na hili sikusema hapa. Kanuni ya kwanza, naomba wale watu wa vyombo tu msimame hapa, maana nafundisha jambo. Wale mnaoimba sifa wachache, msimame hapa, msimame hapa. Saa unapita kwenye mambo magumu, saa ambayo hauwezi kuomba, maana inawezekana ukawa na historia ambayo inakuliza moyo, hauwezi kuomba. Unapotafuta mpenyo wa kuomba, kuna neno tunasema, maneno matatu au manne ili uyashike. Hebu sema ACT. ACT. Neno la kwanza linasimama kama adoration, yani sifa. Kama adoration, yani sifa. Saa ambayo huu moyo umebeba mambo magumu na hauwezi. Saa ambayo Unatamani kuomba lakini hauwezi kuomba, unafanyaje kwenye hayo mazingira? Na ndipo hapa tunasema usikimbilie kuomba kwenye anga ambalo limefunga. Saa nyingine tukiabudu watu hawaelewi kwa nini tunaabudu. Kule kuabudu kunaleta mpenyo. Kule kuabudu kunazifungua mbingu za Mungu aliye hai. Kule kuabudu kunamfanya Mungu ashuke. Amen. Kwa mfano, unaweza ukawa umesongwa na hauwezi, unaiona dhambi yako, unaona hali ya familia na unatamani kutoka hapo ulipo. Hebu tuimbe ule wimbo unaosema kijito cha utakaso. Halafu wewe na mimi tufumbe macho tuwe tumezama kwenye hali hiyo. Nataka niwafundishe namna nzuri ya kuutunza uwepo wa Mungu ndani ya moyo wa mtu. Amen. Hebu tuimbe wimbo huu. Halafu unatulia mbele za Bwana. Yaani unafumba macho, unatulia binafsi. Na hapo inawezekana umesongwa na mambo mengi. Umerudi ofisini kwako wamekuvuruga. Wale ambao unafanya nao kazi wamekuvuruga. Unaona wazi hauwezi kabisa. Sasa unapoenda magotini, labda kuna mambo ya ukiwa umefumba macho hivyo hivyo, unaenda mbele za Bwana. Yaani unaisukuma akili yako ikione kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Sasa unaimba na kufundisha namna ya kutunza uwepo wa Mungu ambao utakusaidia hata ukiwa peke yako. Unakitazama kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Halafu saa ile ile unaisukuma akili yako iuone msalaba, ione makovu ya Yesu. Saa ile unaimba utamwona Mungu ndani yako, unaanza kushangaa Roho Mtakatifu anabubujika. Unaanza kushangaa nguvu na vifungo na magonjwa yanaachia. Hebu tuende upendo wa pili tena. Ni ishipo duniani daima. Ukishatoka kwenye hatua hii sasa, fungua macho yako. Ukishatoka kwenye hatua hii sasa, unaenda mbele za Mungu kwenye hatua nyingine, tunasema confession. Sema confession. Sema confession. Na hapa maana yake tunasema ukiri. Sema ukiri. Ukiri ni jambo la ndani ya mtu. Inawezekana kuna mahali umepita, na kwa somo ambalo nimekuwa nikifundisha, labda huku ndani unajua wazi kabisa wewe ni tatizo mahali fulani, wewe ni sababu ya mambo mengi kuharibika, lakini wewe labda pengine hali ya maisha kutoka nyumbani kwa baba yako, kutoka kwa mama yako, kuna mazingira ambayo yamepelekea familia kuwa ilivyo. Kwa mfano, kwenye ile Zaburi 51 unamuona Daudi anachokisema. Anaona dhambi ya familia, anamwambia Mungu juu ya dhambi ya familia. Shida yetu tulio wengi, Hatuendagi mbele za Mungu kwa ukiri juu ya yale ambayo tumeyafanya. Yaani tunatamani kuamka na kuanza kuomba, lakini maombi yenye nguvu utaanza kwa sifa, utaanza kwa kumuita Mungu aliye hai, na akili zako zikibaki hapo. Halafu unaenda mbele za Mungu aliye hai, unakiri hali yako ya ndani, unamwambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, baba yangu amekutenda dhambi, mama yangu amekutenda dhambi, sisi ni watu waliokwama. Unamwambia Mungu ile hali. Nataka nikwambie, Mungu hataacha kukutoa. Naomba mrudi. Haleluya, haleluya. Vipengele vilivyobaki nitavieleza baadaye. Lakini nimeanza kukuonyesha namna ya kuanza pia kushughulika na historia kwa sehemu. Lazima niende jumla jumla. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini haya? Nayasema haya kwa sababu wale ambao mmekuwepo pamoja na mimi nilizungumza kutoka kwenye kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 3 mstari wa 29, wakati nazungumza juu ya magonjwa ya kurithi, na nikasema hivi, kwa utaratibu wa kitabibu kuna magonjwa yanayoitwa magonjwa ya kurithi, yaani magonjwa yanayosafiri na vinasaba. Vinasaba ni mambo ya genetics. Nikakwambia magonjwa ya namna hii yakiingia ndani ya mtu, kama ni kizazi, yatasafiri na kizazi, iwe kipo ama hakipo, lakini tatizo lililowahi kuwepo kwa baba yako utaendelea kutembea kwenye hilo tatizo. Saa nyingine ni ugonjwa unaokulisha, ni magonjwa yanayolamba familia ya nyumbani kwenu, na hata wewe hauyapendi, lakini yamekuwa yakiua au yakiangamisha maisha ya watu wa nyumbani mwako. Saa nyingine unalia, unamuuliza Yesu, nafanyaje kwenye hii hali? Haujawahi kujua kwamba magonjwa yote yanakutana na Mungu msalabani na yanamalizwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Haijalishi ukubwa wa ugonjwa, Yesu anamaliza yote. Haleluya! Iko hivi, nimesema si kila ugonjwa ulioko ndani ya mtu ni ugonjwa Mungu amekusudia. Ukiangalia kwenye kitabu cha Samueli sura ya 2 mstari wa 3, sura ya 2 mlango wa 3 mstari wa 29, Biblia inasema juu ya nyumba ya Yoabu ya kwamba kwenye nyumba ya Yoabu magonjwa karibu 4 au 5. Wakati Daudi anamlaani Yoabu, anamlaani Yoabu kwa kosa la kumuua Abneri. Nifuatilieni tu ninyi ambao mmekuwepo, lazima niarudie haya. Amina. Yesu asifiwe. Wakati Daudi anamlaani Yoabu akasema hivi, kwenye nyumba ya Yoabu asikosekane mtu mwenye kutokwa na damu. Jambo la kwanza, kwenye nyumba ya Yoabu asikosekane mtu ambaye hataacha kutegemea fimbo. Kwenye nyumba ya Yoabu, jambo la tatu, asikosekane mtu ambaye hataacha kutegemea chakula, hataacha kuwa mhitaji wa chakula. Kwenye nyumba ya Yoabu ni mambo yaliyoachiliwa kwa shinikizo kuu. Nikasema, fikiri kwa mfano, unaolewa na mtu anayetoka kwenye familia ya kina Yoabu, anakuja anakuchumbia binti na hauna Yesu ndani yako, unatembea mwenyewe bila Mungu aliye hai, na haunaga tabia ya kuyaleta mambo mbele ya msalaba. Yaani wewe huwa unamaliza mambo mwenyewe.
Ukiolewa na mtu wa namna hii, hata kama mngekuwa na uwezo kiasi gani, mambo yenu yataharibika tu, yataharibika tu, yataharibika tu. Kwa sababu kama Yoabu mtoto wake akizaliwa leo, akifikia umri wa kuoa, akaoa kwenye nyumba ya kina Ndimbo, familia ya kina Ndimbo iliyomkaribisha, yale magonjwa, maana ni maroho, yatakuja yatabisha hodi hodi kwenye hii familia. Kuna mtoto au kuna ndugu wa familia hii ameingia kwenye huu mji, na kuna neno lilitamkwa na mtu wa Mungu mahali, na huyu ambaye ameingia kama mgeni lazima apitie maneno yaliyotamkwa na mtumishi wa Mungu Daudi. Kwa hiyo taratibu anaona hali ya kutoka damu inaanza kwenye mwili. Soma Biblia yako, nazungumza mambo ya kibibilia. Amina, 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 amina. Anashangaa tu, ghafla kidogo baadaye anaanza kuona mambo haeleweki. Anafanya kazi sana, lakini umasikini kwenye familia haupungui. Yaani watahangaika, watabuni miradi. Na ninataka nikwambie, ziko familia ni smart kwa kubuni miradi mizuri mizuri, lakini angalia nguvu wanayotumia na kinachopatikana havilingani. Hasa nyingine wengine hawaelewi, hawajawahi kumwambia Mungu kuna hali ambayo tunaiona sio ya kawaida, imeshambulia kwenye nyumba ya baba yangu, imeshambulia kwenye nyumba ya mama yangu. Nataka nikwambie kuna vitu ukivifanya na ukiona havikupi matunda unayoyakusudia, nenda magotini pa Bwana, maana inawezekana yuko azuiaye, na kama yuko azuiaye, tumepewa mamlaka kwa damu ya Yesu ya kumwambia nyamaza, na tukimwambia nyamaza atanyamaza, na Yesu atatutoa ng'ambo ya pili. Haleluya, haleluya. Jana nilizungumza, unaishi kwa maumivu, una mipango mizuri sana, una ndoto kubwa sana, na kama ni fedha zinapita za kutosha kwenye mikono yako, lakini mbona bado una machozi na haufurahii kile ambacho Mungu anaachilia kwenye mikono? Mbona bado una machozi? Baraka nyingi zinapita kwenye mikono yako, lakini mbona bado una machozi? Na nilisema hivi, anakuja mwingine akiingia Pongwe, akikanyaga Pongwe, ghafla baraka zinamwandama, ghafla anaanza kuinuka. Hakuna jambo baya kwenye maisha kama laana ikikaa juu ya mtu. Ni jambo baya haujawahi kuona. Labda niseme, ukitaka kujua ubaya wa laana, nenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Angalia wakati Kaini analaaniwa. Angalia maneno Mungu anayomsemesha. Halafu angalia saa ambayo anaondoka Eden, namna anavyotembea. Kaini anasema, Mungu, sasa kama wanadamu wataniona na hali hii ambayo nimeondoka nayo Eden, si wataniua? Mungu anamwambia, siwezi kukuua, hawawezi kukuua, nitakuwekea alama ambayo itakutambulisha tofauti. Lakini kama anamwambia gharama ya ulichokifanya lazima ukile. Kikombe cha uovu ambacho wewe ulikinywea, lazima vizazi vyako nao wanywe kikombe hicho cha uovu, tena kikombe kilichofurika. Angalia uzao wa Kaini, nenda kasome habari za kina Lameki. Lameki Ni moja ya uzao wa kina Kaini. Lamek alipoumizwa, uchungu ukaingia ndani ya nafsi yake. Alichokifanya, aliachilia roho ya mauti. Anapotokea kwa wake zake, anawaambia Lamek ameua mtu kwa kumtia jeraha. Anasema kama Kaini angelipiwa mara tatu, basi Lameki angelipiwa mara saba, kwa sababu ya yale ambayo Kaini alifanyiwa. Uovu uliofanyika kwa kina Kaini, uovu ule unazaliwa kwa kina Lameki. Una aina ya maisha ambayo wewe ni uzao wa matatizo ambayo familia yako iliyafanya. Nataka nikwambie, kama ndani ya ibada hii wako wapiga ramli, wapiga ramli hao wanaathiri vizazi vinavyofuata, haviwezi kubaki salama. Mnanielewa watoto wa Mungu aliye hai? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilizungumza kwenye haya mambo yana tabia ya kwenda, hayaachagi mtu, na yale ambayo yanaingia ndani ya mtu yanazalisha tabia. Yaani unaweza kukaa kwenye kifungo, kifungo kile kikazalisha tabia ambayo na wewe inakuwa sehemu ya maisha yako. Nilizungumza hapa, ngoja nikwambie mambo machache juu ya tabia, maana kuna tabia inawezekana hata wewe bado unazo, na leo tunataka tuzishughulikie. Kwenye Petro sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19, unamuona Petro anazungumza juu ya tabia au mwenendo usiofaa ambao watu huupokea kutoka kwa baba zao. Kama Petro anafahamu hili, basi ni hakika kwamba kuna tabia nyingine ambazo, achilia mbali magonjwa, maana nimehama kwenye magonjwa, kuna tabia nyingine ambazo zinaweza zikaingia ndani ya mtu, ndani ya mtu. Hapendi kuwa na hiyo tabia, lakini ni tabia inayomla. Hapendi kuwa mzinzi, lakini ni tabia inayomla, anajikuta anazini. Hapendi kuwa changudoa, lakini ni tabia, anajikuta hivyo, amekaa kwenye hali hiyo. Na nikasema hivi, ukizungumza juu ya tabia, ziko tabia kadha wa kadha. Kwa mfano, tabia ya wizi nilizungumzia hapa, inaweza ikawa ni tabia ndani ya familia. Nikasema nilikaa kwenye moja ya familia ambayo bahati mbaya yule baba tulimzika, mtoto wake wa kwanza ni mwizi. Wanaofahamu Sanawari Arusha wanajua hili kwamba ni mji ambao ulikuwa umejaa miaka hiyo ya 90. Kama ungezungumza habari ya watu ambao wamejaa roho ya unyang'anyi, ungetaja moja ya miji, ungeutaja mji wa Sanawari ama ungeutaja mji wa Ungalmitendi. Na sikiliza, mtoto wa kwanza huyu baba ni mwizi. Nakumbuka alikuwa anaitwa Mkoba, ni marehemu. Kijana anaiba, anakimbishwa, anafanyiwa anayofanyiwa, lakini haachi kuiba. Mtoto wake wa pili naye ni mwizi, hujawahi ona. Watatu ni binti, naye ni mwizi, hujawahi ona. Kadogo ka mwisho ndio wakati huo tunakaacha, ni katoto kadogo. Lakini kama wa kwanza ameanza na roho ya wizi, tutaaminije ya kwamba na huyu mdogo Ataacha kufuata nyenendo zile zile. Wewe unafahamu, hata wewe ningekuuliza hali ya nyumbani kwenu, tabia ambayo imekaa kwenye familia ya baba yako na mama yako, ambayo kwa hakika hata ninyi mkienda ndani, saa nyingine imekuwa kero ndani ya familia, na saa nyingine inawatoa machozi. Yaani achilia mbali wokovu ulio nao, lakini kuna katabia hata wewe kanapiga kelele ndani yako. Yaani umeokoka lakini hako katabia kameshindikana. Jioni ya leo tunataka tukapasue kwa damu ya mwana kondoo, kakuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Nilisema hivyo, siko tabia nyingi. Wale ambao niliwahi kuzungumza mbele yao hapa hapa Tanga mjini, kijana mmoja ambaye ni shoga aliwahi kuja na kukutana na mimi na akaniambia namna ambavyo alianza ushoga. Ni kijana mzuri na hauwezi kuamini kwamba ni shoga, na ni roho imeingia ndani yake. Akikaa katikati ya kanisa hauwezi amini kwamba ni shoga, lakini ni shoga, ni tabia inamla. Na sana kutana na mimi ananiambia hii hali inanitesa, natamani kuacha ushoga lakini siwezi, imekuwa hali inayonitesa. Sikiliza, tabia inaambukizwaga, ina nguvu ya kuingia ndani ya mtu. Na ndio maana ni vizuri sana uwe makini na kuchagua aina ya watu ambao umeamua kuhusiana nao kwenye haya maisha. Amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe makini. Hata wewe inawezekana kuna tabia imezaliwa ndani yako, sio kwa matakwa yako, ni kwa sababu kuna mtu ulishikamana naye wa karibu, amekuachia tabia ambayo inakutesa mpaka leo. Kwa mfano, wako watu, yaani unaweza ukaamua tu. Kwa hapa mjini niliwahi kufanya kasurvey kadogo jioni moja na ndugu mmoja maeneo yale ya Tanga mjini, sitakwambia maeneo gani, lakini pengine na wao wanayafahamu kwa sababu ni maeneo ya kibiashara na si vizuri kuyasema ukaingia kwenye shida kwenye biashara za watu. Maeneo yale yale kwenye maeneo ya fukwe za bahari, nilitoka na ndugu mmoja mzee wa kanisa siku moja, nikamwambia naomba leo tufuatilie hawa wanaojitambulisha kwa jina la machangudoa ndani ya huu mji. Ukiwakuta wamekaa ni watoto wadogo ambao hauwezi kuamini, hauwezi kuamini kwamba wako kwenye hiyo hali, lakini ni kazi wameirasimisha kama kazi nyingine unayofanya. Na ndio maana kama ni baba au kama ni mama huko ndani ya ibada hii, angalia sana watoto wako wanahusiana na wakina nani. Tamani kujua watoto wako ni marafiki wa kina nani. Simwache tu mtoto kama kuku wa kienyeji, anaenda akirudi naona furahi. Taka kujua ameenda wapi, anafanya nini na kwa sababu ipi. Haleluya. Wako wazazi hawana nidhamu hata kwenye malezi. Yaani katoto kakichomoka asubuhi, kamekula hakajala, katajua kenyewe. Jioni kakirudi, wanarudi kana kwamba wote wametoka ofisini, wanaingia wote pamoja. Hakuna hata muda wa kutaka kujua Ameshinda wapi, amekutana na kina nani, mambo gani amemsibu kwa siku husika? Hakuna. Wangapi kati yenu mnakaa na kuwauliza watoto wenu mambo yanayowapata? Wangapi? Wangapi kati yenu mnakaa faraga, mnakaa kitako na kutaka kujua mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha ya watoto? Ama unajua tu kusomesha na kulea basi? Wangapi kati yenu mmekuwa na muda huo? Sikiliza, tabia si lazima itoke kwa mababu, si lazima itoke kwa mabibi. Hapa katikati kwenye safari ya maisha kuna mambo yanaweza kuzaliwa na wewe kwa sababu ya mfumo wa maisha ambao umeamua kuishi. Wangapi wanasema mchungaji, tunakuelewa sana? Haleluya. Sikiliza, labda niseme hivi, ninyi wazazi ambao mmedhani ya kwamba kumpenda mtoto ni pamoja na kumpa iPad, ni pamoja na kumpa simu hizo smartphone wakae nazo, na haujawahi kutaka kujua aina gani ya michezo anayocheza anapochukua hiyo smartphone. Kakilia kanapewa smartphone, kakisumbua zaidi kanaachiwa kwenye TV asubuhi mpaka jioni, ameng'aa macho tu pale ili asilie. Hizo ni njia ambazo shetani ameziona kwa wepesi na anaingiza program zake. Kwa mfano, kama yuko mtu hapa anayekumbuka program hiyo atanikumbusha. Utakuwa tu tayari kunyosha mkono, utanikumbusha. Amina, amina, amina. Watu wa vikatuni hivi watoto wanavyocheza navyo, wale mashoga wametengeneza program ya mashoga kwa level ya utoto, halafu wameachilia kule kwenye Play Store. Kwa hiyo kama mtoto atatazama program fulani, labda ameonyeshwa na mwenzake, kwa sababu nao wanasema tuna haki ya kuyafurahia maisha kama wengine wanavyoyafurahia, lakini kwa sababu wameona kizazi kilichokomaa si rahisi kukiingilia, wameenda mbali, wameanza kutengeneza programu ambazo kwa hizo watakamata kizazi kichanga, kitakuwa kwenye huo mfumo, kitatembea hivyo, baadaye itakuwa ni kawaida. Mnanielewa watoto wa Mungu? Haleluya, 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 haleluya. Na ndio maana kizazi cha leo kimeshikwa ufahamu. Unashangaa tu mtoto ukifika nyumbani anakimbilia kukupokea simu, na wewe kwa moyo wa upendo unampa. Haujawahi kujua ndani yake kuna nini anachoangalia, na wala hautaki kujishughulisha, kwa sababu unaona kukaa kwake na simu anakupa nafasi ya wewe kufanya mengine. Haujawahi kujua gharama unayoitengeneza baadaye itakutoa machozi siku moja. Mnanielewa watoto wa Mungu? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Siku moja, nafikiri ni kama wiki mbili hivi zimepita, nilikuwa Lushoto. Huyu ndugu yuko Dar es Salaam. Kwa kweli kwa macho mimi simfahamu, sijawahi kuonana naye, lakini kaona simu inaita. Nilipozungumza naye, shida kubwa ni hiki ninachoongea. Anasema mtoto wangu kwa kweli, kwa namna anavyoenenda sio kama watoto wengine wa kawaida. Nikataka kujua mpango wake, namna yanavyomlea mtoto tangu asubuhi mpaka jioni. Akasema mtoto wangu Hana upendo na sisi kama walivyo watoto wengine. Watoto wengine ukirudi jioni anakukimbilia kwa kukushangilia, lakini wa kwangu nikirudi jioni hana habari na mimi wala hataki kujua lolote. Amekaa tu kwenye TV anaangalia TV. Nilipouliza anasema wa kazi wakienda ofisini yeye anamkalisha kwenye television. Alipojaribu kumpeleka shule, watoto wa rika lake wao wamekaa wanatulia, wanasoma, wanafanya vitu vikubwa, lakini yeye anafanya vitu vya ajabu ajabu. Walimu akasema kwa namna tunavyomuona hawezi kuendelea na shule, badala yake arudi nyumbani au apelekwe kwa specialist wa watoto, angalau wachungwe, aangaliwe, labda kuna shida kidogo kwenye moja ya mishipa. Tabia iliyozaliwa na sasa inawagharimu wazazi. Kila kitu ni tabia. Ndio maana kama uko hapa halafu wewe ni mlevi na una watoto pale ndani na kila siku unawaeleza juu ya maendeleo yao, lakini maendeleo unayowaeleza yanapingana na matendo yako, kwa sababu wanavyokuona na unachowahimiza ni vitu viwili tofauti. Siku moja wataangukia kwenye tabia ulionayo, wataangukia tu. Yaani wanapenda hawapendi, lakini ni roho, na kama ndani yao hakujazaliwa roho ya kumpenda Mungu aliye hai, watajikuta tu wanaangukia kwenye hali hiyo. Na ndio maana kuna tabia lazima ulazimike kuacha kwa ajili ya maslahi mapana ya kizazi chako kinachofuata baadaye. Unapenda upendi, lazima uache. Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umepokea mwenendo aina gani kutoka kwa baba yako, kutoka kwa mama yako? Ni tabia gani ambayo hata saa hii unayo na unatembea nayo hiyo? Umeishi hivyo? Ni aina gani ya tabia ambayo na wewe binafsi ukijikagua unaona wazi ya kwamba hili ni tatizo kwenye nyumba ya kwetu? Ni lipi? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mungu wetu asifiwe. Na mpendwa, nataka nikwambie hivi, maisha yetu yamefungwa ndani ya muda, na muda unaamua mengi. Muda unaamua mambo mengi. Lazima ujitahidi sana kuwa smart kwa kila jambo ili utengeneze furaha ambayo unaikusudia kesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Ni tabia gani umeipokea? Wacha nikukumbushe mambo machache. Leo uko ulivyo kwa sababu kuna watu makini walikulea ukawa ulivyo. Amen. Amen. Yaani ndani yao Mungu aliwaumbia tabia ya kukufuatilia. Ninyi mnajua ambao mmezaliwa zamani, maonyo ya wazazi wa kale. Yaani kuna namna akikukata jicho namna hii, hata kama ulikuwa unakula utaacha hiyo sahani, maana hilo jicho baadaye litaambatana na kichapo lazima. Lakini watoto wa siku hizi hata ukimkazia jicho naye anakukazia jicho, haelewi tena, anaweza kudhani mnacheza. Yaani anakuaibisha mbele ya wageni.
Unaambulia tu sijui namfanyaje huyu mtoto. Shida ni wewe. Unajua pale nyumbani lazima mpeane visaini, lazima mpeane vialama, viashiria vya malezi. Bwana, tukienda kwa watu, ukiona tu nimekukata jicho, unachofanya acha. Acha. Maana kuna saa hamwezi kuzungumza na unaona hali inayoendelea inaenda kukuingiza kwenye shida. Bwana Yesu atusaidie wapendwa. Unamleaje mwanao? Umelelewaje? Ulivyo ni matokeo ya mahali ulipolelewa. Kama we ni mtu mwenye hasira, maana kuna watu nilizungumza, yaani ukimkanyaga kidogo tu ataanza kuporomosha matusi kabla ya kukuambia sogeza mguu. Sasa ukimkanyaga, samahani dada yangu, ukimkanyaga akaachilia matusi moja kwa moja, unaona ni aina ya mahali alikolelewa. Unaiona historia ya wazazi wake. Kama sio wazazi, unaona tabia ambayo ameipokea kwenye nchi anaoishi. Lakini wako watu wa Mungu walio hai, yaani umemkanyaga anakuambia samahani, umenikanyaga, hebu sogeza mguu, pamoja na kwamba anaumia. Na hawa watu wa namna hii ni watu wema sana, ingawa ni wachache sana, haswa kwa nyakati tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema unaweza ukaishi lakini unatembea kwenye shida usiyoijua, na ukweli ni kwamba una shida ya aina hiyo, na iko hivyo. Unataka usalama, lazima uende mbali, uangalie kanuni yako ya maisha kwako na ndugu zako, kwako na wazazi. Angalia, kwa sababu unachokitengeneza leo kitatengenezwa na watakaofuata baadaye. Kuna siku nilizungumza asubuhi kwenye ibada, hautakuwa na nguvu ya kufanya unachokifanya leo. Iko hiyo siku. Wewe saizi fanya unachofanya, una nguvu ya kukimbia, unakimbizana na mambo, halafu hawajali watu wa nyumbani mwako, wale ambao ndio nguvu yako, taraja lako. Unawaona wa kawaida tu, unawatengenezea tabia ya kuwaona watu wa baadaye. Kama ilivyo hata sasa, unaweza ukawa na watoto lakini hawakufurahii kama baba, wanaona ni mtu wa baadaye. Una kampani ya watu wengi nje unawajali, lakini watu wa nyumbani mwako hawajali. Ni kweli Biblia inasema yuko rafiki aliye bora kuliko ndugu. Yaani kuna mtu ukikutana naye kwenye maisha ana nguvu na mnaweza kusafiri kwa mwendo mrefu, hata kwa ndugu waliozaliwa hawapo namna hiyo, lakini nao watu wa namna hiyo ni wachache sana. Mnanielewa watoto wa Mungu aliye hai? Haleluya, haleluya. Ninachojaribu kufanya leo ninapohitimisha, naingiza mambo mapya, lakini ninarudi nyuma angalau kwenda na wote. Amen, amen. Ndio maana wale wanaonisikiliza wanagundua kuna vitu vipya naingiza, lakini kuna vitu vipya na virejea, angalau tusafiri pamoja. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Sikiliza, shida yako kubwa ambayo itakutesa baadaye, uzao wa kiuno chako kama ni baba, hawana furaha na wewe, kwa sababu Wengine wanadhani kuwa baba ni kufokafoka tu ndani ya nyumba. Wengine wanadhani kuwa baba ni kukunja tu ndita saa zote, kwenye kogo anatembea amekunja ndita, eti mimi ni baba. Yaani anamuogopesha hata mke wake amuone kwamba yeye ni baba. Mkeo ni rafiki yako. Amen, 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 amen. Lazima alione tabasamu ambalo limekaa kwako. Na hilo ni tatizo letu kina baba, si ndivyo? Haleluya. Anayetikia ndio nataka kujua kwamba ameoa ama hajaoa. Unaweza ukaitikia ndio alafu hujaoa. Haleluya. Ndio. Yaani unaweza ukatengeneza fimbo ya kukuchapia saa ambayo mambo yamekataa kwenye maisha. Uzao wa kiuno chako, watoto nguvu ya viuno vyako. Mwanzo 49, Biblia inazungumza jambo zuri. Kuna wakati lazima uwaite watoto ukiwa hai. Amen. Ukiwa una nguvu toshelevu. Mwanzo 49, kidogo tu nitasoma kwa haraka. Mwanzo 49. Mwanzo 49, Biblia inasemaje? Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikilize, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Ruben, Ruben, umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Wewe ni Ruben, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Mstari wa 4 anasema, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Simeon na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Niseme hivi, komea hapo. Angalieni mzazi wa aina hii. Ndio maana nilianza kwa kusema, wangapi kati yenu huwa mnakaa saa nyingine hata kama ni kutoka out, unatoka out na watoto wako. Na hapa haijalishi una fedha hauna fedha, lazima kuna saa uwe na faragha na watu wa nyumbani mwako peke yako. Amen. Amen. Familia yako inakufahamuje? Inakufahamuje familia yako? Iko hivi, kama una watoto uzao wa tumbo lako, kuna saa kaa nao. Labda niwaulize, mmewahi kufikiri kwa nini tunazika wakina baba wengi na kina mama wengi wanabaki? Mmewahi kufikiri kwa nini? Wakina baba wengi huwa kana kwamba wanatengwa hivi. Yaani mama anayebaki na watoto nyumbani muda wake mwingi, saa nyingine anawaambia tu baba yenu aliwatesa, baba yenu aliwafanyia mambo mabaya. Yaani hasemaji mambo mazuri ambayo baba amewahi kufanya, hasemi. Kwa hiyo mtoto anakuwa anamuona baba kama mtu fulani wa baadaye, na ni tabia inayoendelea.
Na wako watu wengi sana hata ndani ya hii ibada wana hasira na baba zao. Wachache sana wana hasira na wazazi wao wa kike. Wana hasira na baba zao kwa sababu kuna mambo ambayo walistahili kuyapata hawajawahi kuyapata. Huku ndani unatembea una uchungu, kwa nini baba alinifanyia hivi? Wewe angalia watoto wengi, kila mtoto mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu. Ukisikia baba yangu ni moja kati ya 50. Sasa wanaume wengi wanaonekana wanatembea, lakini wana machozi huku ndani. Wana machozi ambayo, na unajua wanaume yaani wanajifanya kwamba wanaume wanaelewa. Na ndio maana kama una mume halafu arudi nyumbani kwa wakati, anarudi anavizia tu saa ambayo mmelala naye, anaingia tu kama mgeni, anatandika analala. Angalia aina ya hayo maisha. Na mwingine anategatega maskani. Yaani yeye anatega maskani, anakaa anajua saa hizi wale watu wamekula, wamechoka, wamelala. Alafu naye unasikia anatokea mwisho mwisho, hodi hapa. Hataki shida. Kwa sababu kuna mambo mengi amebebeshwa. Ameumizwa kazini, akirudi nyumbani mama sio faraja. Haleluya. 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 Yesu asifiwe. Unajua kule nyumbani lazima tujenge tabia ya kuleana. Kuanzia watoto wajengewe mazingira ya kumlea baba yao. Mnanielewa sawa sawa? Ili tuweze kutengeneza kizazi chenye afya lazima tuanze mbali. Mungu wetu asifiwe sana. Mungu wetu asifiwe sana. Walio wengi hawafahamiani. Na ndio maana tunaishi maisha ya kawaida kwa sababu hatunaga tabia ya kukaa. Huyu Yakobo aliwafahamu watoto wake 12 kwa tabia zao, kwa njia zao. Alifahamu kwamba huyu anaweza akawa ni tatizo. Angalia hata mazungumzo yake saa ambayo unasoma kwenye kitabu cha Mwanzo, utafahamu fika ya kwamba Yakobo alijijengea tabia ya kufuatilia watoto na kuwafahamu yale ambayo yalionekana ndani yao. Alihakikisha halali mauti kabla hajawaweka sawa. Hali ya nyumbani kwenu ikoje? Hali ya familia yenu ikoje? Maswali gani mnaojiuliza na hayajawahi kupata majibu? Ni maombi yangu kwa Mungu kwa njia ya semina hii. Anza kurudi nyuma, fuatilia historia, angalia misingi. Kama wazazi hawakuwa na tabia ya kukaa, anza wewe kukaa na watoto. Amina, amina, amina. Kama familia haikuwa na namna nzuri ya kuyaona mambo katika jicho la kimbingu, anza leo. Haleluya, haleluya. Usikubali maisha ya jana yaendelee leo, wakati una namna nzuri ya kuyaboresha leo. Hakikisha kila kinachotokea mbele yako kinatengenezwa kwa mtazamo ambao utakuwa baraka kesho. Haleluya. Yesu asifiwe. Mambo machache nikuache nayo. Jambo la kwanza, una nguvu ya kubadilika ukitaka. Una nguvu ya kubadilika ukitaka. Jambo la pili, kubadilika kutaambatana na kuchuja marafiki ulio nao. Wale ambao unaona Kwenye shida ambayo unayo sasa, fikiri upya, kwa sababu sio lazima uwe rafiki yangu ikiwa unanipeleka kwenye moto. Utabaki kuwa mtu wa Mungu, lakini sio lazima uwe rafiki yangu hata kidogo, hata kidogo, kwa sababu urafiki ni gharama, na nikiwa rafiki yako lazima nikubali kubeba gharama za urafiki tulio nao. Hali kadhalika ukiwa rafiki lazima ukubali kubeba gharama ya urafiki tulio nao mimi na wewe. Urafiki ni gharama. Mnanielewa sawa sawa? Sasa kama rafiki hakushauri juu ya maisha, anakushauri juu ya kutafuta wanawake, anakushauri juu ya ulevi, ni rafiki wa kukung'uta mbali. Ushike njia yako, ashike njia yake. Haleluya! Yaani hakaagi na wewe hata kukuambia umri unaenda, unafikiri nini juu ya kesho. Hakwambiagi hata juu ya mambo ya fursa. Umri wa mtu ndio kitanzi chake, kwa sababu umri wa mtu unasafiri na maono ya mtu kwa level fulani. Halafu kuna saa ni kama vile bomba lililokatika, haliruhusu chochote kiendelee, ni maji tu yanayomwagika. Kama mtakuwa mmenielewa hiyo kauli sawa sawa. Kwa lazima uwe makini. Mnanielewa watoto wa Mungu? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Na unavyoendelea kuishi, niseme haya katika mambo yale, usifanye mambo kwa siri. Usifanye mambo kwa siri, maana hiyo ni tabia. Yaani wewe uko hapa lakini mume wako hakufahamu. Nilisema una vikoba vingi, lakini katika vikoba hivyo hata mume wako hajui hata kimoja. Na katika vikoba ulivyo navyo siku zote huna fedha, ingawa ukweli ni kwamba baba ndiye anayekupa pesa ya vikoba. Haujali. Mnanielewa watoto wa Mungu? Acha maisha ya siri. Mwambie mumeo ulivyo. Amen. Lakini na mwanaume pia acha maisha ya siri. Mwambie mkeo hali yako ilivyo, aelewe status yako kiuchumi ukoje, mipango ulio nayo ya kesho ikoje, maana hiyo nayo ni tabia. Wangapi mnafahamiana kwenye nyumba mlizotoka? Mmetoka majumbani lakini hamfahamiani vizuri. Una yaani familia, mama ana miradi yake, baba ana miradi yake, na ole wake baba agushe ya mama, huo moto atauchezea. Halafu ni wanandoa. Mnanielewa sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Maisha tunayoishi yanahitaji mpango makini, mpango wa kimkakati. Wengi walipougua mali zao zilipotelea kwenye mikono ya marafiki waliowaamini. Maana saa nyingine, labda niwaambie kisa cha kweli, nilisuluhisha jambo ambalo baadaye kimsingi halijaiva bado. Kaka mmoja alitoka huko alikotoka, sio msharika wetu na na nguvu ya kusema hivyo, akaja Tanga akawekeza, amejenga nyumba nyingi, Lakini watu wa nyumbani mwake hawakuwa wanafahamu anafanya nini. Sasa akawaamini marafiki. Alipoanza kuugua, marafiki wakaanza kufanya namna ya kuhakikisha kwamba wanamiliki rasilimali zilizopo haraka sana. Na kwa kweli walifanikiwa. Sasa siku moja huyo bwana mimi nimekutana naye, amekuja Tanga, anatafuta mali za ndugu yake, kwa sababu ililazimika baadaye arudishwe kijijini kwa hali alionayo. Anatafuta tafuta mali za ndugu yake. Alifanya kwa siri. Alizaa na wakina mama ambao hata nyumbani kijijini hawafahamiki. Ni kama wewe ulivyo na watoto wa nje, mke wako hajui, lakini wewe unafahamu. Unanielewa sawa sawa? Unanielewa sawa sawa? Inawezekana si kitu ambacho ungekipenda na usingetarajia ukisikia hapa, lakini huu ni mwiba unaokula maisha ya wengi. Sasa siku moja amekuja akapaki kwenye moja ya gesti nzuri na maarufu hapo mjini, sitaisema. Amepaki pikipiki yake, amekuja kuzungumza, aelezee tu kidogo ya historia ya ndugu yake, na kwamba wanadamu wameshamweleza kwamba huyo fulani alikuwa anafanya kazi na ndugu yako na yeye wamefanya biashara. Hizo mali unazoziona ni za ndugu yako, fuatilia kwa kina. Amekaa ndani wanazungumza, pikipiki nje ikatiwa moto. Akakatiza mazungumzo, anakimbilia pikipiki. Sasa anasema nimeandamwa na matukio mabaya mpaka sasa nafikiri kuacha kufuatilia chochote. Unajua, waone tu wanadamu wakiwa wanatembea barabarani, lakini mioyo yao imebeba, Biblia inasema sumu ya fira. Waone tu watu wanatembea, vinywa vyao vimebeba maneno mazito mabaya. Yaani mtu kukugeuka ni asubuhi na mapema. Unaishije? Familia yako ya baadaye itakuwaje? Unaishije? Haleluya, haleluya! Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Nikuache kwa kusema uliumbwa kimkakati na haukutokea bahati mbaya, kwa sababu uumbaji wako ulikuwa ni wa kimkakati, hatua kwa hatua, mfupa kwa nyama, nyama kwa mishipa, mishipa kwa damu, na baadaye pumzi ya Mungu aliye hai. Wewe ni zao la kimkakati kutoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, na lazima uishi kimkakati ili mbingu za Mungu ziachilie baraka juu yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Simama tafadhali. Na mimi na.